Wakenya wenzangu, mtegemee Rais William Samoei Ruto sasa kuanza visanga vyake za kupunguza bei ya bidhaa ili apate re-election. Kama ulikuwa keen kwa TV ya Citizen siku ya jana, ulimuona mheshimiwa the minister ama CS wa Treasury ambaye anaitwa John Mbadi. John Mbadi alisimama akasema ya kwamba wako kwenye mazungumzo na Mheshimiwa William Samoei Ruto to consider returning the tax relief to Kenyans who are salaried civil servants. Na alitaja ya kwamba the salary bracket ya watu ambao wata benefit ni wale ambao wana earn 30,000 and below. So hiyo ina maana wanaenda kuwapendelea wale ambao payslip zao zilikuwa zimekondeshwa na statutory deductions kama housing levy, kama provident fund, kama SHA na mambo mengine madogo madogo. So utapata ya kwamba kama vile John Mbadi anasema, na mimi najua CS hawezi kuja in public ama kwa national television aroboke tu, lazima Rais Ruto amemwambia enda utest the waters, uentice watu. So Ruto kwa kweli atarudisha hiyo tax relief kwa Wakenya, lakini unfortunately sio Wakenya wote. Kumaanisha tu yani wewe ukiwa ni mshahara mkubwa kidogo, wewe ni enemy wa Ruto. Kumaanisha wale wa 30,000 ni watu wachache tu. So ataleta offers kama hizo. By the end of this year utasikia the following offers zimepelekwa kwa Wakenya kuwafurahisha wadhani Ruto ni mzuri, kumbe ni yeye alileta hiyo mess. Apart from tax relief, Ruto anaenda kurudisha subsidy kwa bidhaa muhimu, ama kwa Kiswahili tunaita ruzuku. Ruto atarudisha ruzuku kwa bidhaa yenye alikuwa anatetea mwanzo, wakati Uhuru anaondoka, yeye aliondoa hiyo ruzuku. Wanasayansi wanasema, I mean, economists wanasema ya kwamba when we have subsidies on important commodities, it increases the trading activities. When trading activities increase, it means there shall be, I mean, an increase in the demand and supply to the market. And a hustler like you and me will have money in their pockets because there is circulation of money. So that is what William Ruto will be aiming at. Atarudisha hiyo subsidy kwa mafuta, kwa bidhaa muhimu, alafu utaona hata inflation rate yenyewe inarudi chini. Utaona hii mafuta kama alikuwa ameongeza shilingi 8 na akakuja akaondoa shilingi 2 ama shilingi 1 kwa mafuta kama petrol na diesel, utapata sasa anapunguza na shilingi 11 ama 12. Wewe utaanza kufurahi kwa sababu utaanza kusema mafuta sasa hivi hata ya gari imepungua bei yake. Lakini najua hujiulizi nani aliyepeleka huko juu. Ni yeye, same same person. Utapata wamama saa hizi hospitali wanajifungua na pesa mingi mno. Hiyo SHA inasimamia kiwango kidogo sana. Zamani ilikuwa bure, lakini utapata ya kwamba by the end of this year William Ruto will have also offered free maternity services. Mama yako, ndugu ya sister yako na bibi yako utapata akienda hospitalini wanamwambia lipa shilingi 600 ajifungue. Si eti Ruto ndiye atakuwa ameleta ile ukombozi. Mama Margaret Kenyatta ndiye aliacha hayo mazuri, ndiye akaondoka. Ruto alipofika akaanza kutoza watu pesa. Sasa akirudi akisema nimepunguza ama nimeondoa, hufai kufurahi.